Yanatoka kwa shetani moja kwa moja. Kwa hiyo unaposema Kiarabu, maana yake ni uasisi wake, ni uasisi uliotokana na mapepo moja kwa moja. Ni lugha ambayo imeletwa, ni lugha tu iliyotumiwa kwenye lugha ya Kiarabu, lakini waliokuja kufundisha uganga na uchawi, kuna kitabu kimoja kinaitwa Surati Yasin al-Qur'an Hakim. Hichi kitabu ndio moyo wa Qur'ani ambacho kina dua zote ambazo ukizisoma zile dua kwa minajili ya kiroho, kama unataka kumtumia mtu pepo, labda unataka utume subiani, labda jini makata sharifu au rohani, unataka kumtumia mtu, maana yake kuna vitu vinaitwa dhafarani, kuna na nitakuja nifundishe huko baadaye, nitakuja nitoe ushuhuda na nafikiri watu wataelewa tu kwamba ni namna gani unavyotumika. Sasa hapa nilikuwa naelezea baba huyu akaanza sasa kujifunza elimu dunia, akaanza kujifunza elimu ahera. Alifundishwa takriban miaka 3 mfululizo akiwa anasomea uganga na uchawi.
Kiukweli mtumishi wa Mungu ana mambo mengi sana, mambo mengi sana. Mpenzi mfuatiliaji wa TV yetu ya Gospel Ministry Plus TV, endelea kufuatia kwa sababu hapa tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni Majaliwa aliyeokoka, kwa sasa hivi anaitwa Stefano au Steven. Sasa ana mambo mengi sana ambayo ni tunaweza kushirikishana, unaweza ukajengwa. Yaani kumbe msingi wa neno hapa tunaenda kujifunza na tunaendelea kwenye hatua ya kujua namna gani baba yake alijiunga uganga. Nakumbuka kwamba hapo awali alizungumza kwamba mama yake alikuwa pia ni jini, upande nusu binadamu nusu jini. Kwa hapa tunaenda sana naenda kutupeleka namna gani ambapo alipata uganga. Mtumishi wa Mungu, kiukweli tupeleke sasa kwenye habari ya uganga ilikuwa kuwaje sasa hapa?
Sasa nashukuru sana mpenzi mtangazaji. Wakati baba anajifunza pale uganga alifundishwa vitu vingi sana. Baada ya hapo ndio ilikuwa hatua yake ya kuanza maisha ya uganga. Kumbuka hapo wakati huo bado ni kijana, na alipopendwa na jini hilo hapo awali nilipozungumza kwamba alipendwa na jini na akawa anaonyeshwa vitu vikubwa tu, na wakati mwingine anaweza akapaa akajikuta anaenda sehemu fulani anashtukia amefika. Lakini pia alikuwa na shida ya shilingi 100,000, anajikuta ana shilingi 100,000 kwenye mfuko. Mfano tu anawaza tu kwamba nikipata shilingi 100,000 itanisaidia kufanya hivi. Kwa hiyo baadaye aliendelea na uganga. Ule uganga ukaenda, akaanza huduma yake rasmi ya uganga wa kienyeji. Ndipo alipotoka maeneo ya Konko kule mwambao wa Ziwa Tanganyika, ambao wanaofahamu ukifika kule ni ufipa wengi sana wako maeneo hayo. Alitoka pale akaja sasa Kigoma Ujiji kuanza maisha rasmi, lakini ilimchukua takriban miaka 10 kukaa bila mke, kwa sababu lile jini lilikuwa limeshamwambia kwamba sasa wewe nimesema kwamba tutakuja tufunge ndoa mimi na wewe tuoane, lakini baba akawa bado hajakubaliana nalo. Na hapo nyuma nilisema kwamba aliwahi kuoa mke wa kwanza akawa ameachika, akaoa mke wa pili ikashindikana, kwa maana lile jini lilikuwa linakuja linamwambia nimesema mimi nataka kufunga agano na wewe na tufunge ndoa na wewe, kwa hiyo hauwezi ukaoa. Sasa hapa ndio nakupeleka rasmi sasa kwenye eneo ambalo katika ulimwengu wa roho watu wengi hawaelewi. Kuna watu wanaweza kufunga ndoa na majini bila kujua. Kuna watu wanaweza kufunga maagano na mapepo bila kujua kwamba aliingia agano na jini wakati mwingine bila kujua. Sasa kumbe baba akawa tayari ameshaingia na agano na lile jini wakati mwingine bila kujua, kwa sababu lilikuwa linamjia wakati mwingine live, wakati mwingine linakuja katika ulimwengu wa ndoto. Sasa lile jini kumbe wakati alifungana na ndoa, wakati linamwaga, siku moja lilitokea likamwambia, sasa ninakuaga katika ulimwengu wa mwili, mimi sitakutokea tena katika ulimwengu wa mwili kwa sababu umekataa agano la kuwa na mimi. Sasa kinachoenda kutokea ni nini? Nitakuaga siku moja, na siku hiyo nitatoa ishara ambazo nitaondoka katika ulimwengu wa nini, wa mwili, kwamba kuwa na kutokea. Nikasema kwamba nitatoa ishara yangu, itakuwa ni muda wa saa 8 mchana. Hiyo saa 8 mchana nitapita. Wakati utaona kivuli kinapita, ukiona kivuli kimepita hiyo saa 8 mchana, ujue mimi ndio nakuaga hivyo, na utaona ishara. Siku hiyo sasa akawa anatembea tu barabarani, amefika njiani, ghafla kimepita, atakuwa amepita, na kuna ishara ataitoa ya kwamba sasa nimekuaga katika ulimwengu wa mwili.
Anaambiwa ukiona kivuli kimepita, ina maana huyo pepo, huyo jini ndo amepita.
Lakini kumbuke kwamba yule shetani ni jini ambaye ni roho. Maana yake anapomwaga sio kwamba amemwaga ndo ameondoka katika ulimwengu wa nini, wa roho.
Ni mauzauza.
Maana yake ni katika ulimwengu wa mwili. Sasa aliposema kwamba ninaondoka nitakuaga, siku hiyo ilikuwa mida ya saa 8 mchana, anatembea tu baba njiani, akajikuta ghafla anaona kivuli kinapita juu yake, akaangalia kuna nini hiki kimepita hapa, hakuelewa. Lakini baadaye ghafla akasikia sauti nyuma, mtu mwanamke anacheka, anacheka kabisa kwa sauti kubwa. Akageuka, kugeuka hakuona kitu, lakini akasikia sauti inasema kwamba Maulidi Majaliwa, nilikuambia ya kwamba mimi nikitaka kuondoka kwa sababu umekataa kufunga agano na mimi tufunge ndoa ya kimwili, kwa sababu nilikwambia kwamba tutakuja kuoana, tutafunga ndoa, nitakuwa na mwili wa kawaida wa kibinadamu, lakini sasa kwa sababu umekataa, Nitakuaga. Hivi sasa ndio nakuaga leo rasmi, ninaondoka katika ulimwengu wa mwili. Sasa baba akaelewa, akaamini kwamba katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho kwamba ndio wameagana jumla. Kumbe hakujua kwamba jini ni roho. Kwa hiyo hawakuagana moja kwa moja katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Maana yake yupo, lile jini lipo. Sasa lilipoondoka lilimwachia maneno yafuatayo. Lilisema hivi.
Mpenzi msikilizaji, jini linaondoka sasa, linataka kumwambia maneno. Kuna maneno ambayo lilimtamkia babake na Majaliwa ambaye sasa hivi ni marehemu, nacho kifo chake kiwa cha utata. Sikiliza sasa, kilisema nini? Twende mtu.
Aha, sasa wakati linaondoka lilitamka maneno yafuatayo. Lilisema, Mzee Maulidi Majaliwa, kwa sababu umekataa kufunga agano na mimi, kuna mambo yatafuata huko mbele. Moja, hautafanikiwa katika maisha.